Kuelekea tarehe 29 mwezi huu wa 9 katika ukumbi wa Ubungo Plaza katika pambano la Hassan Mwakinyo na Rayton Okwiri, tunaendelea kukupa update mbalimbali kuhusiana na mabondia hao wawili. Lakini kabla ya kukupa update kwa siku hii ya leo, nikukumbushe tu una nafasi ya kutusapoti kwa chochote kile, kwa vifaa au pesa kuanzia shilingi 500 kupitia katika namba ambayo unaiona hapo katika screen yako. Kama unapenda kile ambacho tunakifanya, una nafasi ya kutusapoti kupitia katika namba hiyo kuanzia shilingi 500 au kutupigia na kujua jinsi gani mahitaji tunayohitaji ili tuweze kuboresha kile ambacho tunakifanya. Lakini pia una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tupigie au tuachie mawasiliano yako kupitia katika namba ambayo unaiona katika screen yako na email ambayo unaiona katika screen yako. Sasa moja kwa moja tuelekee katika kile ambacho nimekuandalia siku ya leo kuelekea katika pambano hilo la Hassan Mwakinyo na Rayton Okwiri tarehe 29 mwezi huu katika ukumbi wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Kuelekea katika pambano hilo, nikwambie tu mabondia hao wamekuwa wakizungumza kwa kile ambacho kinakwenda kufanyika siku hiyo. Lakini hii leo ni kwamba nikukumbushe kwamba bondia huyu Rayton Okwiri ameshawahi kukutana ana kwa ana na bondia nguli kutoka nchini Marekani Floyd Mayweather, na katika picha ambayo aliiweka tarehe 29 mwezi Machi, bondia Rayton Okwiri aliandika kwamba kitu kikubwa ni kujiandaa, mabingwa wawili ulingo mmoja, akiweka vialama vya gloves na ngumi hivi, lakini pia na alama ya moto, kwamba anamaanisha kwamba kikubwa ni kufanya tu maandalizi ili aweze kukutana na bingwa huyo kutoka nchini Marekani katika ulingo mmoja. Kwa hiyo ana ndoto za kukutana na bingwa huyo wa Marekani endapo tu atajiandaa. Hiyo ni posti aliyoweka March 29 na watu mbalimbali wakitoa maoni yao. King Rugava akiandika boom boom nation, mwingine anaitwa Abel One akiandika make it happen, mwingine akisema kwamba anajiita Kizangila, yeye anasema kwamba Mola akujalie, akimtakia kila heri ili aweze kutimiza ndoto zake. Edward Garcon akisema kwamba mnafanana bro, all the best, akiandika hivyo kupitia katika ukurasa wa Okwiri ambaye atakwenda kupigana na bondia Hassan Mwakinyo. Lakini watu mbalimbali waliotoa maoni yao kutokana na kile ambacho amekiweka Okwiri March 29 pale alipokutana na bondia Floyd Mayweather, anaitwa Ali Justin, anasema kwamba safi sana brother. Remedy ameandika champion uko na TMT, akiweka na vialama vya moto. Now in town anasema kwamba Wiz the Regional himself, akiandika hivyo, na watu mbalimbali wakimpongeza kutokana na picha hii ambayo ameiweka akiwa na Floyd Mayweather. Ni Rayton Okwiri huyo ambaye atakwenda kupigana na bondia Hassan Mwakinyo, akiweka picha hiyo akiwa na Mayweather. Lakini si Rayton Okwiri tu, hata Mwakinyo pia ameshakutana na mabondia wengine mbalimbali ulimwenguni. Mwakinyo ameshakutana na bondia Terence Crawford, ambapo mara kwa mara bondia Hassan Mwakinyo anasema kwamba ndio role model wake. Kwa hiyo tarehe 29 watakwenda kupigana katika ukumbi wa Ubungo Plaza na bondia Hassan Mwakinyo. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa kama nilivyokuambia hapo awali, una nafasi ya kutusapoti kwa chochote vile, kifedha, kivifaa, kwa kupitia namba ambayo unaiona hapo katika skrini yako. Kifedha unaweza kutusapoti kuanzia shilingi 500, lakini pia kivifaa unaweza kutupigia na kuwasilisha mchango wako kupitia katika namba hiyo ambayo unaiona katika skrini yako. Pia una nafasi ya kutangaza nasi, cha kufanya ni wasiliana na sisi kupitia katika namba hiyo hiyo na email pia ambayo unaiona katika skrini yako.